Safi.
Mrembo, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mi naitwa mtoto wa mama, nimeokoka.
Mhm. Mhm.
Nimeokoka kabisa, niko Nairobi. Uko pande gani?
Niko Nairobi pia.
Uko miaka mingapi wewe?
Hiyo age nimetaja kuanzia 30 and above, 30, 36, 37 and above.
Wacha conditions, kwa sababu point number one umesema kuokoka, nikaona niko sawa. Unajua saa hii corona vile iko, tuhitaji mtu tuzaezae watoto haraka tupeleke Italy. Vipi lakini nyumbani ni wapi?
Safi. Makueni.
Nyumbani ni wapi? Makueni.
Makueni. Yeah.
Mi nishakupenda, naona unaweza, uko sawa. Na pia nimeokoka, nampenda Mungu.
Mhm. Mhm.
Niko Nairobi, nimeokoka kweli kweli.
Mhm.
Naona unapendeza kweli, uko msichana ambaye umetulia, naona kweli umeokoka kweli kweli.
Asante. Asante.
Unaonaje, tuweza zungumza kuzidi hapo ama kwa sababu nimeona kweli wanifaa.
Kabisa. Bado.
Uliza swali.
Uko na miaka ngapi?
Miaka 50,
Uko na miaka ngapi?
miaka mingi.
Yeah.
Unajua shida Gidi,
Are you serious?
I'm very serious. I need a person, a lady who is serious. Unajua shida leo conditions zimekuwa kali sana hapo. Wengine wanakuja wanataka Waislamu, sasa na wewe umekuja wataka miaka 38 and above, eh?
Lazima.
Kweli ni sawa, lakini mi nimeona
Itabidi sababu wengi wako hapo wako na utoto mingi sana, wengine hata wako serious.
Yes.
So mi nataka mtu mwenye ako serious. Hiyo miaka nimesema.
Mi ni mtu machua. Unajua miaka si muhimu, miaka si muhimu. The majority of a person ni akili yake, na pia vile umesema mtu ambaye ameokoka, hiyo nimekubaliana, kwa sababu watu wengi ni walevi, watu wengi ni watu wa dunia, you see. So ikiwa mtu ameokoka anajua kujidiscipline.
Okay, mtoto wa mama. Haya, mtoto wa mama, unasema umeokoka.
Yes, Gidi.
Unasema umeokoka.
Kweli.
Haya, hebu tuambie your favorite verse kwa Biblia.
Biblia napenda kusoma ni Yoeli 2:25 ambayo inasema, nami nitawarejeshea miaka yenu yote iliyoliwa na nzige na madumadu, you see.
Inasemaje?
So haijalishi miaka ambayo mtu amekaa kwa delay.
Hebu sema hiyo verse tena, tunataka kuangalia Biblia jamani. Hautatu
Angalia Yoeli 2:25.
Yoeli, Yoeli kwa kizungu gani? Yoeli
Yoeli 2:25.
kwa kizungu. Kwa kizungu.
Kwani Gidi hujui Kizungu?
Mimi nataka uniambie.
Haya, ebu angalia Exodus 14:10.
Exodus 14:10.
14:10.
Inasemaje?
The Israelites lose hope on the way when challenges came to stand. Are you getting?
Hiyo sio ile umesema, nataka ile umesema ile Yoeli. Hii umechukua Biblia sasa ukafungua haraka haraka ndio uniambie. Nataka ile Yoeli hiyo umesema hiyo. Sijui ni Yoeli. Hebu niambie.
Yoeli 2:25 usome. Yoel 2:25.
Okay. Mweni umeridhika? Umeridhika na mtoto wa mama hapa ama namna gani?
Bado. Juu yeye hataki kusema miaka yake.
Bado. Hataki kusema miaka na hata jina lake. Jina lako kamili ni gani mtoto wa mama?
Yeah.
Tafadhali.
Mimi naitwa Junior Maxwell.
Junior Maxwell.
Yeah.
Junior?
Hebu uko na ID yako hapo karibu?
Junior Maxwell. Naitwa Junior Maxwell, natoka Migori County.
Uko na ID hapo karibu, ID.
Si ndio?
Hebu tuonyeshe ID kwa kamera. Jina tu, mahali jina iko, tuambie, tuoneshe hivi.
Hivyo nitafute kwa wallet ama? Naitwa hivyo. Naitwa hivyo hivyo.
Gidi. Gidi.
Ni muondoe huyu.
Leo bana hapo kumekuwa disayo.
Yeah.
Gidi umekuwa kinoti leo.
Bado Gidi.
Anasema nimekuwa DCI, nimekuwa kinoti leo. Ah, haya, unajua wanaume wanajifanya wajanja sana. Ah, Mweni usijali, utapata mtu.